Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Imekuwa ni kawaida kuona wachezaji wa mpira wa miguu wanalipwa fedha nyingi, hasa pia kutokana na kazi ambazo wamekuwa wanazifanya wawapo uwanjani. Lakini pia kitu pekee ambacho kimekuwa kinawabeba ni hasa pia aina ya mikataba ambayo wanakuwa wanaingia kipindi ambacho wanaingia ndani ya vilabu hivyo. Na kama ufahamu ni kwamba pale mchezaji ambapo akiingia mkataba na klabu na akatajiwa mshahara, hata kama hata perform, lakini mshahara wake utakuwa vile vile kutokana na mkataba ambao aliusaini mwanzoni. Kwa hiyo kuna wachezaji hapa unaweza ukawaona wako kwenye orodha licha ya kutokutoa msaada mkubwa ndani ya klabu, lakini pia mikataba tunasema kwamba inaheshimika. Sasa ndani ya Tanzania tunafahamu kwamba vilabu vikubwa ni Simba na Yanga, na kama hivi ni vilabu vikubwa, basi itakuwa ni vyema kwa upande wa mashabiki wa soka waweze kufahamu kwamba ni wachezaji gani ambao wanalipwa mishahara mikubwa zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa kwa upande wa klabu ya Simba na Yanga. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji 10 ambao nitakwenda kukutajia hapa kwa wale wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa zaidi kwenye vilabu viwili kwa upande wa Simba na Yanga. Lakini pia ukitazama kwa upande wa ligi kiujumla, mchezaji anayelipwa fedha nyingi zaidi ni Stephane Aziz Ki. Kiungo huyu wa klabu ya Yanga analipwa kwa mwezi shilingi milioni 23. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanamlipa fedha nyingi, hasa pia kutokana na usajili wake ulivyokuwa unasumbua. Ya maana kwamba Yanga walimpata mchezaji huyu haikuwa rahisi, bali pia ni kumshawishi kwa fedha nyingi, hasa pia kwa aina ya mshahara ambao walimtengea moja kwa moja. Lakini pia mchezaji ambaye analipwa mshahara nambari 2 ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele wa klabu ya Yanga ni mchezaji nambari 2 anayelipwa zaidi kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Yeye analipwa shilingi milioni 22. Mkataba wa awali alikuwa analipwa shilingi milioni 13, lakini pale ambapo akasema kwamba wanamuongeza mkataba, basi wakamtajia kwamba watamlipa mshahara shilingi milioni 22 kwa mwezi mmoja. Hivyo ni moja ya wachezaji ambao wanalipwa zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia mchezaji nambari 3 ni Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama yeye kwa upande wake analipwa milioni 20 na ndiye mchezaji anayelipwa zaidi ndani ya klabu ya Simba. Hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akitoa msaada ndani ya klabu hiyo. Lakini pia Aishi Manula alikuwa analipwa milioni 9 kwa mwezi, lakini pale Simba ambapo ilitaka kumuongeza mkataba, alitaka kuondoka kabisa, lakini mshahara ukambakiza pale pale baada ya klabu hiyo kutoa shilingi milioni 19. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye analipwa zaidi kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukizungumzia upande wa klabu ya Simba na Yanga, ni Dejan Georgievich, mzungu ndani ya klabu ya Simba. Alisaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia mshahara wake kwa mwezi ni milioni 18 za Kitanzania. Kwa hiyo analipwa fedha nyingi kwelikweli. Lakini pia mchezaji mwingine nambari 6 ni Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho mshahara ambao analipwa ni sawa na mshahara ambao analipwa Dejan Georgievich, naye pia analipwa shilingi milioni 18. Lakini pia mchezaji mwingine anayelipwa zaidi ni Faisal Salum Toto ambaye ni nambari 7. Faisal Salum Toto analipwa shilingi milioni 17. Lakini pia mchezaji nambari 8 ni Sadio Kanouté. Sadio Kanouté yeye pia kutoka huko nchini Mali, kipindi anasaini mkataba walimwandalia mshahara wa shilingi milioni 17. Kwa hiyo kwa upande wa klabu hiyo naye pia ni nambari 8. Lakini pia nambari 9 ni Bernard Morrison. Bernard Morrison hakutua tu Yanga, bali ni mshahara mnono ambao walimwandalia, mshahara wa milioni 16 ambao analipwa kwa mwezi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia Khalid Aucho, kiungo huyu ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, yeye analipwa shilingi milioni 16 kwa mwezi, sawa na kiasi ambacho analipwa Bernard Morrison. Kwa hiyo hiyo ni orodha ya wachezaji 10 wanaolipwa mshahara mkubwa ndani ya vilabu vya Simba na Yanga. Kwa upande wako, unadhani ni nani ambaye alistahili pia kuwepo kwenye orodha ya wachezaji 10 kutokana na msaada ambao anatoa kwenye klabu? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.